Niaba ya Sheikh wa wilaya nichukue fursa hii ili tuombe dua kwa ajili ya iftari yetu hii. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa ajili yako tumefunga na kwa chakula chako hichi tunaomba tufungue. Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe afya kwa chakula hichi ili tupate kukuabudu kiukweli na tukili kwamba wewe ndiye Mungu wa haki, hapana Mungu apasaye kuabudiwa isipokuwa wewe. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Nitumie muda huu kuwashukuru kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa SHUWASA pamoja na management ya SHUWASA na watumishi kwa kutenga muda wenu na kuipa umuhimu wa kuhudhuria kwenye mwaliko huu wa iftari ya jioni hii ya leo kati yetu sisi waalikwa na SHUWASA. Naomba tuwashukuru sana kwa hilo, na huo ndio ujumbe mkubwa kwa SHUWASA kwa wenu sisi jioni ya leo. Lakini pia naweza kawa na mambo mawili tu ya kuongezea kwenye hilo. Pamoja na shukrani zetu kwenu kuhudhuria, lakini tunawaombeni sana muwe wajumbe au mabalozi wazuri huko tunakoishi kwa wananchi wengine wenzetu, kuelezea mazuri yanayofanywa na SHUWASA, lakini pia msisite kutufikishia sisi kama SHUWASA changamoto zinazotokea katika utoaji wetu wa huduma ili tuweze kuziboresha.
Shughuli hii fupi ya kupata futari kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii imekuwa ni kawaida kwetu SHUWASA, na sisi tunafanya hivi angalau mara moja kwa mwaka tuweze kukutana na wadau wetu, maana tunajua viongozi wa dini ni wadau wetu wakubwa katika huduma ya maji. Waalikwa pia tunajua ni wadau wetu wakubwa katika huduma tunazozitoa za kutoa maji safi na salama kwa wananchi wa manispaa ya Shinyanga na miji ya Tinde, Didia na Iselamagazi. Kwa kweli tunawashukuru sana na ni heshima kubwa kwamba mmeweza kukubali. Mimi najua huko majumbani mlikotoka mna futari nzuri sana kuliko hii ambayo mmeipata leo, lakini kwa kutuheshimu na kututhamini ndio maana mmeweza kukubali na kuja kushirikiana na sisi. Nasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa mimi nisiwe na maneno mengi, na tunaona tayari adhana imeshatoka, na nyinyi viongozi tunawasubiri katika nyumba zetu za ibada ili muweze kutuongoza. Basi kwa nafasi hii fupi mimi nimuombe Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Shinyanga na yeye aweze kuwasalimia, lakini na baadaye aweze kutufanyia kazi ndogo ya kuwakabidhi hawa watoto wetu zawadi kidogo ambayo imeandaliwa na mamlaka kwa ajili ya hawa watoto wetu wazuri.
Wageni waalikwa wote, assalamu alaikum tena. Sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza, labda awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ni kwa sababu yeye siku kama ya leo aliipanga tutakutana katika viwanja hivi vya SHUWASA siku kama ya leo kwa ajili ya iftari. Tunashukuru sana ndugu zetu wa SHUWASA kwa kuona kwamba Sadaka yenu ya iftari, sisi tuliojumuika hapa tuwe miongoni mwa wale ambao mlidhani jioni ya leo tunaweza kupata chakula pamoja. Lakini tu na mimi niseme kwa kifupi sana kwamba kupitia iftari hii, na viongozi wa dini wapo hapa, kabla sijagawa na kabla hawajakimbia kwenye nyumba za ibada, kwa sababu tupo katika ibada na tupo katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa wale Waislamu wenzangu tunaitafuta Lailatul Qadr, ndivyo? Kwa hiyo tunataka tuwahi wengine leo, ikiwezekana tuweke maji miguuni, walau tusipate hata lepe la usingizi. Hivyo sitakuwa na mengi sana, kama ambavyo tumesema kuna shughuli inanisubiri hapa ya kuweza kutoa chochote kitu kwa ajili ya vijana wetu hawa ambao wanasoma shule ya watoto wenye mahitaji maalum pale Buhangija. Basi kabla sijafanya tukio hili, kwa heshima na taadhima na kwa nafasi niliyopewa ugeni rasmi, ningemuomba shehe atupigie Fatiha kwanza, tupate dua kidogo, then tutahitimisha na zoezi la kuwakabidhi vijana wetu zawadi zilizoandaliwa na mamlaka yetu ya maji. Asante sana. Na bahati mbaya sana ambayo haifurahishi, takwimu zinaonyesha mkoa wa Shinyanga ndio unaoongoza. Yaani bahati mbaya sana, kwa sababu ni bora usifiwe kwa mambo mazuri, yani uongoze kwa mambo mazuri, lakini usiongoze kwa mambo ya hovyo hovyo. Ukatili ni mambo ya hovyo ambayo nadhani tukibadilika tutaacha kuwa kufanya hayo masuala ya nini, ya ukatili. Na takwimu zimeonyesha kwamba, sina takwimu sahihi, lakini wanaofanyiwa sana ukatili katika mkoa wetu wa Shinyanga wengi ni kina mama na watoto, japokuwa takwimu hizo hazijawaacha wanaume pia, na wao wamo kwa uchache wao. Sasa tupinge huu ukatili. Na ninapata shida sana kila mara nikipata taarifa za hali ya uhalifu na wahalifu. Yaani ukipumzika kusikia ubakaji, sio unamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Lakini ubakaji, ulawiti ni kama kitu cha kawaida, vitu ambavyo havileti testi nzuri kuvitamka katika ulimi, lakini tunapokutana kama hivi ni vema tuambizane ili watu wafahamu na waende kukemea. Na bahati nzuri hapa tunao viongozi wetu wa dini. Ninaomba sana viongozi wangu, tunapokuja katika nyumba za ibada, sisi waumini mara nyingi nafsi zetu huwa zinalainika zaidi tukiwasikiliza viongozi wa dini. Inawezekana mimi nikazungumza kama mkuu wa wilaya, lakini nikaenda kwa shehe, nafsi ikalainika, kwa sababu ndio kazi zenu kutulainisha nafsi, tukae katika mstari ulionyooka.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأخيار ومفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وأفضاله. Mola wetu mtukufu, tumenyanyua mikono yetu kwa unyenyekevu mkubwa. Wewe ndiye unayepokea amali, tunakuomba tupokelee amali zetu njema. Wahifadhi wale ambao uliowapa ilhamu ya kutufuturisha, wanyoshee mambo yao, wahifadhi katika kazi zao, watunze katika miji yao, utupe afya njema sisi na viongozi wetu, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.